Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninapost kwa channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na kwa wale ambao wanafuatilia YouTube, basi ukisearch Amon Mandele mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel yangu ya YouTube utayapata, na kama ukiyaishi maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unasema kwamba ndiyo yako na iwe ndiyo. Ndiyo yako na iwe ndiyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja anayesikiliza mafundisho haya. Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli, ukaseme na maisha yake. Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli, ukamfundishe kila mmoja anayesikiliza sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mafundisho yakabariki, yakawe baraka kwa kila mmoja anayesikiliza katika jina la Yesu, amen. Ndiyo yako na iwe ndiyo. Katika kuongea kwetu ni vema kumaanisha tunachokiongea. Katika kuongea kwetu ni vema kumaanisha tunachokiongea. Sauti yako na muonekano wa uso wako vinatoa ujumbe sawasawa na maneno yanayotoka kwenye kinywa chako. Katika kuongea kwetu ni vema kumaanisha tunachokiongea. Na narudia tena, sauti yako na muonekano wa uso wako vinatoa ujumbe sawasawa na maneno yanayotoka kwenye kinywa chako. Kwenye kinywa chako. Kwenye kinywa chako. Unaweza ukasema ndio, umeambiwa kitu afu ukasema ndio, lakini huyo anayekuangalia anaona kabisa kwamba wewe umekataa, umesema hapana. Pamoja na kuwa umetamka kwa kinywa chako kwamba umesema ndio, lakini muonekano wako unaonyesha kabisa umekataa, umesema hapana, umesema hapana. Unaweza kutamka vitu sahihi, lakini ukatoa ujumbe tofauti kabisa na ulichokitamka. Unaweza ukasema ndio, lakini ujumbe uliotoa kwa jinsi ulivyotamka hiyo ndio unaonyesha kabisa kwamba umesema hapana. Umesema hapana. Unaweza kumwagiza mtu au mtoto kufanya jambo akasema ndio baba au ndio mama, lakini jinsi alivyoitikia na muonekano wa uso wake unaonyesha kabisa kwamba hataki kufanya hicho unachomwambia, hataki kufanya hicho unachomwagiza. Ukisema ndio, basi sauti yako na muonekano wa uso wako vionyeshe kuwa kweli unamaanisha unachokisema. Kweli unamaanisha unachokisema. Ndiyo yako na iwe ndio. Unaposema kwamba nakupenda mke wangu, basi sauti yako na muonekano wa uso wako vionyeshe kweli unamaanisha unachokisema, kwa sababu muonekano wako pia unaongea. Haitoshi tu kutamka neno, lakini pia muonekano wako unaongea. Sasa unachokitamka na muonekano wa uso wako basi viendane, viendane, viendane. Maana muonekano wako wa uso unatoa ujumbe, unatoa ujumbe. Vivyo hivyo katika wokovu, vivyo hivyo katika wokovu. Haitoshi kusema kwamba unampenda Yesu, haitoshi kusema kwamba unampenda Mungu, haitoshi kusema kwamba Bwana Yesu asifiwe, bali kuongea kwako na matendo yako yaonyeshe kuwa kweli unamaanisha unachokisema, kwamba unamaanisha unachokisema, unamaanisha unachokisema, unamaanisha unachokisema. Tunaposoma kwenye Tito 1:16, kwenye Tito 1:16 maandiko yanasema kwamba wanakiri kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkataa. Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai. Kwa kila tendo jema hawafai. Paulo anaandika waraka huu kwa Tito kwamba wako watu wanakiri kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkataa. Bali kwa matendo yao wanamkataa. Na narudia tena kwamba haitoshi kusema kwamba umeokoka, haitoshi kusema kwamba unampenda Yesu, haitoshi kusema kwamba wewe unampenda Mungu, haitoshi, haitoshi, haitoshi. Bali kuongea kwako na matendo yako, ukiri wako na matendo yako lazima vionyeshe kwamba unamaanisha hicho unachokisema. Lazima viendane, lazima viendane. Tito anasema kwamba hao watu wanakiri kabisa kwa midomo yao kwamba wanamjua Mungu, wanakiri kwa midomo yao, Wanakiri kwa vinywa vyao kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkataa. Kwa matendo yao wanamkataa. Wanakiri kwamba wameokoka, lakini kwa matendo yao wanakataa. Wanakiri kwamba wanampenda Mungu, lakini kwa matendo yao hawampendi Mungu. Wanakiri kwamba wanamjua Mungu, lakini kwa matendo yao hawamjui, wanaonyesha kabisa kwamba hawamjui Mungu. Hawamjui Mungu. Ndiyo yako na iwe ndiyo. Ukiri wako na matendo yako lazima viendane. Haitoshi kukiri kwamba wewe umeokoka. Haitoshi kukiri kwamba wewe unampenda Mungu. Haitoshi kukiri kwamba wewe unamjua Mungu. Je, matendo yako yanaonyesha kwamba wewe unamjua Mungu? Matendo yako sasa, wanakiri, Tito 1:16, wanakiri kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkataa. Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai. Wala kwa kila tendo jema hawafai. Lakini ukiwasikia kwenye midomo yao wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu. Ukimsikia kwenye midomo yao wanakiri kwamba wanampenda Yesu. Ukiwasikia kwenye midomo yao wanakiri ya kwamba wameokoka, lakini matendo yao yako kinyume na ukiri wao. Matendo yao yako kinyume na hicho ambacho wanakiri wanakijua. Matendo yao yako kinyume na ukiri wao. Anasema wanakiri kwamba wanamjua Mungu. Yamkini unanisikiliza unakiri kwamba unamjua Mungu. Yamkini unanisikiliza unakiri kwamba umeokoka. Je, matendo yako yanaonyesha kwamba wewe umeokoka? Kuongea kwako kunaonyesha kwamba wewe umeokoka? Maisha yako yanaonyesha kwamba wewe umeokoka? Kwa sababu Tito 1:16 inasema wanakiri kwamba wanamjua Mungu, lakini kwa matendo yao wanamkataa. Kwa matendo yao wanamkataa. Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai. Wala kwa kila tendo jema hawafai. Je, wewe uko kwenye kundi gani? Kumbuka tunajifunza kwamba ndiyo yako na iwe ndiyo. Kwamba chochote unachosema ni umaanishi unachokisema. Na hata watu wakikaangalia kwamba huyu yuko kama vile anavyokiri. Sasa watu wanakiri kwamba wanamjua Mungu, lakini kwa matendo yao wanamkataa. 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 Mungu anachotaka kutoka kwetu, ukiri wetu na matendo yetu na maisha yetu lazima yafanane. Haitoshi kusema kwamba wewe umeokoka. Haitoshi kusema wewe kwamba unampenda Mungu. Haitoshi kusema kwamba wewe unampenda Yesu. Matendo yako pia yaonyeshe kwamba unamjua Mungu. Matendo yako pia yaonyeshe kwamba wewe umeokoka. Matendo yako pia yaonyeshe kwamba wewe unampenda Yesu. Unampenda Yesu. Unampenda Yesu. Watu hawahitaji tu watu ambao wanatamka lakini wako kinyume na hicho wanachokitamka. Watu hawahitaji watu wanaokiri alafu wako mambo mengine yako kinyume na hayo wanayoyakiri. Anasema watu wanakiri kwamba wanamjua Mungu, lakini kwa matendo yao wanamkataa. Wapo watu wengi ambao wanakiri kwamba wanamjua Mungu. Wako watu wengi ambao wanakiri kwamba wanampenda Yesu. Wako watu wengi ambao wanakiri kwamba wako watu ambao wanakiri kwamba wameokoka, lakini kwa matendo yao yako kinyume na ukiri wao. Mienendo yao iko kinyume na ukiri wao. Maisha yao yako kinyume na ukiri wao. Lakini Mungu anatutaka ndiyo yetu na iwe ndio. Mungu anatutaka ukiri wetu na matendo yetu viendane. Mungu anataka ukiri wetu na maisha yetu viendane. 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 Na ndipo ambapo tutaweza kuwafanya watu kuokoka hata pasipo kuambia habari za Yesu. Hata pasipo kuambia habari za Yesu. Na ndio maana Petro alikuwa anawaambia wanawake ambao wameolewa na wanaume ambao hawajaokoka kwamba hao wanaume watakapoona mwenendo wenu mzuri na wa hofu ule usafi mbele za Mungu, wataweza kuokoka hata pasipo kuambia habari za Yesu. Hata pasipo kuambia habari za Yesu. Kumbuka kwamba matendo yetu yanahubiri. Kumbuka kwamba maisha yetu yanahubiri. Kumbuka kwamba maisha yetu yanahubiri wakati mwingine hata kuliko hata maneno. Hata kuliko hata maneno.
Matendo yako yanahubiri kuliko wakati mwingine hata maneno. Ndiyo yako na iwe ndio. Ukiri wako na matendo yako lazima viendane. Haitoshi kukiri kwamba umeokoka, matendo yako yaonyeshe kwamba umeokoka. Haitoshi kukiri kwamba wewe unampenda Mungu, matendo yako yaonyeshe kwamba wewe unampenda Mungu. Haitoshi kukiri kwamba wewe unamjua Mungu, matendo yako yaonyeshe kwamba kweli unampenda Mungu. Paulo anaandika waraka huko kwa Tito, anasema wako watu ambao wanamkiri kwamba wanamjua Mungu, lakini kwa matendo yao wanamkataa. Kwa midomo yao ni kweli kabisa wanakiri kwamba wanampenda Mungu, lakini kwa matendo yao wanamkataa. Kwa matendo yao wanamkataa. Na anaendelea kusema kwamba hawafai kwa kila neno jema, hawafai kwa kila tendo jema, watu waliojaa machukizo. Ukiri wako na matendo yako lazima viendane, lazima viendane. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka kwamba ili uwe sababu ya watu wengine kuokoka, ili uwe sababu ya watu wengine kukuiga, ukiri wako na matendo yako lazima viendane, lazima viendane. Haitoshi kukiri kwamba umeokoka, haitoshi kukiri kwamba unamjua Mungu, haitoshi kukiri kwamba wewe unampenda Yesu. Matendo yako pia yaonyeshe, yaonyeshe, yaendane na hicho unachokiri, yaendane na unachokiri. Ndiyo yako na iwe ndio, ndiyo yako na iwe ndio. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka, ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata, na kama ukiyaishi, maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.